Ya Dar es Salaam. By that time na mimi nikawa nipo Dar es Salaam. Naye alipata bwana ambaye ni wa huko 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 Tarakea, lakini anaishi Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Akamwambia mimi naweza nikakuoa hata na nani na mtoto wako, lakini hakuna aliyewahi kujua kwamba yule Antusa yule mtoto wake ni mtoto wa nani, wa baba yake.
Wanajua amezalishwa tu kwa nje.
Anajua tu kazalishwa tu, na ndio kila mtu anamsema yeye, na ukali wake wote mwanae kapewa mimba kaachwa. Hakuna anayejua hicho kitu, tofauti na kwamba udaku alinipa mimi na mimi nikamfikishia mama.
Mm.
Kwa watu wanamuonaga tu Antusa ana mtoto wake, ana mtoto wake, ana mtoto wake, ana mtoto wake.
Mm. Mm.
Siku zinaendelea kwenda, wakaja Dar es Salaam. Kweli kaka alikuwa anauza duka na genge Dar es Salaam, akawa anaishi naye.
Mm. Mm.
Sasa baba yake Antusa kuna vitu ambavyo anatakiwa warestore mara kwa mara, yani kama ule ushirikina wanaofanya, kuna siku nyingine kuna baadhi ya vitu anatakiwa wafanye.
Mm.
Sasa by that time Antusa yupo mbali, atafanyaje?
Mm. Mm.
Anaanza kumpigia simu, kuna tatizo, njoo nyumbani. Antusa anamwambia tatizo gani baba, niambie kwenye simu. Anamwambia wewe njoo utajua huku huku kwa Antusa aendi, kwa sababu anajua swala lipoje.
Mm.
Basi baba yake Antusa akawa anaenda huko kwa mganga, anafanya dawa, anamfanyia Antusa dawa.
Mm.
Yaani mganga anamwambia mimi nitamuita tu, nitamleta. Kwa hiyo wanamfanyia dawa, wanamfanyia dawa Antusa kila akikaa masikio yake, yani kama anaitwa.
Mm.
Yaani na akawa anaitika, yani unaweza ukakaa naye anaitika. Yaani anasikia kabisa anaitwa.
Mm.
Kitu kinamsukuma arudi nyumbani. Yaani dawa zinafanya kazi, yani ule ushirikina unafanya kazi, unamvuta nyumbani.
Mm.
Huyo anapanda zake basi paka nyumbani. Akienda kule swala ndo hilo hilo, swala ndo hilo hilo, anatembea na babake, anatembea na babake, anatembea na babake. Swala likiisha anapanda tena gari anarudi da.
Mm.
Akawa anaendelea kuishi na mume wake. Sasa kilichokuwa kinatokea yule Antusa akawa hampendi, yani hampendi yule mwanaume wake. Anakwambia kwamba akilala usiku anaona kama kuna mtu mwingine kalala katikati, afu huyo mwanaume yupo upande wa huko. Akifanya naye mapenzi asikie raha. Yaani anaona kama amtoshei, tofauti na show ya mtu mzima mbaba kule. Yaani anamuona yule mwanaume wake kama yani si unaelewa.
Yaani in short hampendi.
Yaani kumpenda anampenda, lakini afurahi lile swala kwa sababu anaona kama yani hatosheki kukompea na ambavyo akifanya na baba yake.
Mm. Baba yake.
Sasa mimi naamini ni hizo dawa za kishirikina. Kwa sababu kwa normal sense ukitoka kwenye hali kama hiyo hauwezi ukatamani kurudi.
Mm.
Lakini ndio hivyo akawa yani hampendi tu, hampendi tu, hampendi tu. Yaani inafika sehemu sasa Antusa anajisikia tu kupanda gari kwenda nyumbani kukutana na babake kwa ajili ya hilo swala. Basi anapanda gari anaenda anafanya hilo swala. Yaani anakuwa kama akili yake sijui imekaja. Alafu naye akawa kama amekuwa kama sijui zezeta hivi.
Mm.
Yaani akawaga ni kama mtu kamekonda alafu akawaga kakimya. Yaani nini nahisi ni uchawi, alilogwa sana.
Mm.
Yaani akawa tu yani ni mtu yupo slow, yupo slow.
Yupo yupo tu yani.
Yupo yupo tu, yani ufahamu wake kama ufanyi kazi. Anarudi. Sasa kilichokuwa kinatokea Antusa akawaga akilala, yani akilala usiku ndoto anazoota ni wapo sehemu na babake wanachinja mbuzi, mara wanafukia mbuzi, mara wanafanyaje, yani anaota ndoto za ajabu ajabu.
Mm.
Basi kama siku tatu hivi anaota msiba, anaota sijui nyumbani kuna msiba, nyumbani huko kwa jirani na sisi sasa kuna msiba, watu wanazika hivi hivi, anaachana nalo. Hiyo siku akamka zake asubuhi, anaendelea kufanya zake kazi hapa na pale, hapa na pale. Wakuwa na majaba yale ya jambo, jaba la ndoo tatu lile.
Mm.
Anakwambia analiona kabisa lina maji, lakini kuna muda analiona kama lina damu. Kwa kama anaona vitu ambavyo havieleweki, lakini kama anajihisi ana wenge. Akiingia ndani saizi mwanaume wake ameenda dukani huko kufanya shughuli zake, lakini anaonaona mawenge tu. Mtoto wake wa kiume ndo alikuwa kama na miaka 3 anatembea tembea, anatembea tembea. Kama na miaka 3 anatembea tu huku na kule. Mtoto akakaa juu ya meza, alafu hapa ndo jaba lilipo. Mama yake alikuwa anaoshaosha vyombo.
Mm.
Kwa anaishi Mbagala. Mama yake akaitwa na mtu huko nje, akaingia.
Mm. Mm.
Kumbe yule mtoto pale alivyokuwa anaona taswira yake kwenye jaba, ana enjoy. Mwisho wa siku akadumbukia kwenye nini? Kwenye lile jaba.
Na jaba lilikuwa lina maji.
Na jaba lilikuwa lina maji limejaa. Na yeye huku udaku aliyokuja kuitua ni wa kwenda twende tukaone. Kwa yule mtu akamtoa pale Antusa kwa ajili ya kumpeleka kwenye nini? Hicho kitu alimuitia. Kwa hiyo Antusa akawa ameondoka na ule mtu kwenye udaku. Huku nyuma mtoto akaja akadondoka kwenye meza akaingia kwenye nini? Kwenye jaba. Ni yule mtoto anaanza kusimamia vitu. Mimi nahisi wanakuaga na miaka 3 ila I'm not sure.
Mm.
Kama sio miaka 2, yani yule mtoto anatembeleanga vitu.
Kuongea akaongea, lakini ukiweka kiti kanasimama na kiti. Yaani akatembei kabisa. Ile ukiweka kitu ehe, mtoto akaingia kwenye jaba.
Miaka miwili na point hivi mitatu.
Antusa anakuja kumaliza udaku huko anarudi, hamuoni mtoto. Tafuta tafuta tafuta, hamuoni. Kwenye jaba hakuangalia kabisa. Yaani yeye kwenye jaba hakuangalia kabisa.
Na huwezi kuwa na akili hiyo haraka haraka.
Hawezi akawa na akili hiyo ya kuangalia kwenye jaba. Amemtafuta kote, amekuja kukaa sasa, si amekaa ndo alipokuwa anaoshea vyombo anakwambia. Anainama sasa hivi ili aoshe vyombo. Anapiga hivi maji kwenye jaba ili aendelee kufanyaje? Ndo anashangaa kwenye jaba niku kuna kitu. Kwenda kuangalia ndo mtoto. Yeye aliamini tu mtoto huku dawa watoto ana tabia kwamba mtoto akitembea tembea anabebwa na mama yoyote. Kama ni gengeni wanaenda wanarudi. Kwa hiyo ndo maana akarelax. Kwa kujua tu mtoto wake hapa nje atakuwa kafanyaje? Kachukuliwa, ukatoka hapa nje katambaa kafika hapa amechukuliwa. Akamkuta mtoto kwenye jaba katulia. Kashatulia kimya. Kamtoa fanyaje fanyaje kelele nini nini, mtoto alishakunywa maji ya kutosha, tumbo hilo ameshafariki. Kwenye mazingira hayo ya kutatanisha.
Ish.
Ikawa tu kitu cha ajabu ajabu, mimi akanipigia tu simu, mtoto wangu amefariki hivi hivi na hivi, nilikuwa Moshi. Mimi nikamwambia pole. Wakamzika huku makaburi ya Dar es Salaam, hawakumpeleka. Wakamzika makaburi ya Dar es Salaam, swala likawa limeisha. Basi akikaa ananiambia, lakini afadhali mtoto hata alivyokufa tu. Sasa mimi yani baba yake ingekuwaje? Lakini ana maumivu, lakini anakuambia bora tu hata alivyo Mwenyezi Mungu ndo kapanga iwe hivyo. Baada ya mtoto kufariki akarudi nyumbani sasa, kwa sababu kule kwa baba yake watu hawakuja kuzika, akaenda nyumbani. Kwa hiyo wanafanyaga matambiko, wanachimba kaburi, sio wanazika nguo. Yaani kuna vitu Wachaga wanafanya fanya. Akawa ameenda kule. Ameenda kule ameendelea kukaa. Yaani ndo amekuwa zezeta. Unajua amekuwa zezeta. Yaani Antusa anakuwa kama akili yake haiko sawa kabisa. Ni anatembea ameshika ndala, ndala ameingiza imekaa hapa na ndala nyingine ameingiza imekaa hapa.
Baada ya kuvaa miguuni anavaa mikononi.
Ehe, anavaa mikononi, ni anatembea tu anatembea.
Wakati huo sasa baba yake sasa akawa tena anaendelea na hayo mambo.
Babake saa hizo ni ana hela.
Aendelee kumtumia tena.
Yaani kipindi hicho ambacho yeye yupo hivyo ndo ambapo babake ndo anamtumia asubuhi, mchana na jioni. Yaani kama ni akili yake sijui ikawaje baada yule mtoto kufariki. Yaani akili yake ikawa sijui kama imeingiliwa hivi. Yaani na kuingiliwa kwenyewe sio kwamba alipata maumivu sana, yaani kulikuwepo kuna agano kati ya ule mtoto na zile mali na kila kinachoendelea pale. Kwa hiyo yule mtoto alivyofariki kama kuna kitu kimewarudia fulani. Sio unanielewa? Yaani baada ya mtoto kufariki kama kuna kitu kimewaingilia. Yaani akawa ni amekuwa ovyo, yani amekuwa ovyo, alishakuja da akaanza kupendeza, lakini amekuwa ovyo. Yaani unaweza ukakaa naye hivi kama ameingia siku zake, yani ni amechafuka. Yaani unajua akatoka kabisa kwenye ubora. Sasa watu wanamwambia baba yake una hela, kwa nini usimpeleke mtoto hospitali? Kwa nini usimpeleke mtoto akatibiwe? Anakwambia nitamtafutia mfanyakazi kwa ajili ya kumlea. Kweli akatafuta msichana wa kazi kwa ajili ya yaani sio kichaa, lakini ni mtu kakaa hivi tu anatoa udenda tu muda mwingine, na akiamua kutembea anatembea, mnaenda mnampata huko. Basi babake akatafuta msichana kweli, huyo msichana aliotafuta alikuwa anaitwa Perpetua kwa ajili ya kumwangalia. Basi anakwambia kwamba usiku akiwa amelala anashangaa yule baba anakujaga anamchukua, anamwambia anampeleka kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya kutibiwa. Lakini yeye anakuja anakwambia kwamba akifika kule kwa mganga wa kienyeji huko sehemu alipokuwa anapelekwa, huku waliokaa upande huu na upande huu wanakaa watu wanne huku wanne. Huku ni wamama wa mtaani anawajua, ni wake za hawa wanaume ambao wamekaa huku. Na wao wenyewe pale wametandikiwa kama shuka, wanafanya mapenzi pale hadharani mbele ya hao watu
Yaani huku anakaa wanaume, huku anakaa wanawake.
ambao ni watu na wake zao, mtu na pea kwa pea.
Mtu na mkewe, pea kwa pea ya.
Na yule mtoto analetwa pale, Antusa huyo anafanya mapenzi na baba yake pale.
Maanake kuna ushirikiano kati ya huyo babake na Ntusa na hao watu.
Na hao watu wanaleta mabinti zao, na ambao hawana mabinti ndo wanakuja na watoto wa wajomba, sijui wa mashangazi, sijui wa wanani. Yaani sio unanielewa? Yaani Antusa ndo anakuambia, yaani hicho kitu anakielewa, lakini ulimi wake umefungwa, yaani kama kwenye kopa amefungwa, hawezi kuongea, hawezi kuzungumza hiko kitu.
Hawezi kuzungumza.
Siku zinaendelea kwenda tu, watu wanaendelea, yani inasambaa tu mtaani Antusa. Hivi mnamfahamu Antusa? Antusa siku hizi kawa chizi. Wengine wanasema kwamba huko Dar alikoenda alienda akatembea na waume za watu, Waswahili wamemloga.
Kwa sababu hata mimi ndo story nilivyoipigiwaga mara ya kwanza. Mimi nikasema ngoja nikienda nyumbani kusalimia nitafanyaje?
Mm.
Nitaenda kuonana naye.
Mm.
Kwa hiyo yani mtaani watu wanasema kwamba huu kichaa umekuja baada ya yeye kuja Dar. Maana yake eti alivyokuja Dar amekuja kutembea na waume za watu huku wamemloga.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Perpetua sasa naye akaja. Perpetua naye ni mwanafunzi wa mama kipindi mama akiwaga mwalimu.
Mm.
Kwa hiyo Perpetua na mama walikuwa wanapatana.
Wanafahamiana.
Wanafahamiana.
Mm.
Perpetua sasa ndo anakujaga anamwambia mama, unajua kuna mtoto karibia kila siku usiku anachukuliwaga pale na baba yake.
Mm.
Anapelekwaga sehemu ambako haifahamiki.
Mm.
Ila wanadai kwamba wanamtibia kienyeji. Inakaaga sometimes tu kama yangu. Mama anakwambia kama ni sehemu ya kutafuta uhai mtu anaweza akapona, wapambane mtu afanyeje apone.
Mm.
Sasa Perpetua ni mdakuzi mdakuzi hivi sana. Ni kwa age yake by that time Perpetua tuseme alikuwa kama ana miaka kama 27 hivi.
Mm.
Na analipwa hela nyingi kwa ajili ya kumkea yule. Yaani kawa kama msichana wa kazi wa ndani.
Mm.
Basi Antusa anaendelea tu kwa vile, anaendelea tu kwa vile. Yaani kila akikaa akijaribu ukijaribu kuongea naye, kupiga naye story, yani yeye anachokuja kwa, yani anakuja kwa hadithi ya baadaye. Kama kuna uzito umemgandamiza, yani anakuambia kama mtu kamkalia hapa kwenye kifua.
Mm.
Kuongea kile kitu hawezi. Kuongea kile kitu hawezi.
Hawezi.
Na sasa hizi sasa msichana wa kazi yupo, hata kama sio kupelekwa kwa mganga, baba yake anamchukua anampeleka huko migombani, anafanya naye mapenzi migombani. Yaani sio ndani, migombani.
Mm.
Anampaka paka dawa za ajabu ajabu, anampaka mara maunga.
Watu wanaona kama vile anamtibia, lakini kumbe yeye ndo anazidi kujitengenezea mazingira yake.
Ehe, yani hawajawahi kujua kwamba huko anakopelekwaga anaendaga kufanywaga nini.
Mm.
Na Antusa ile kuja kusema mtoto anachukuliwaga ni alisema tu kwa sababu anapigaga udaku na mama, lakini eti jamii nyingine kujua hata anapelekwaga sehemu hawajui. Antusa sasa ndo anayemjaligi, anayelala naye hivi.
Na huyu sasa, huyu nani huyu?
Huyo Perpetua ndo anajuaga kwamba mtoto anafanyaje, anachukuliwa.
Perpetua ya.
Sasa huyo ni mbea, huyo Perpetua ni mbea.
Mm.
Siku ameona ametoka, kwa sababu baba yake anakuja pale anambeba, anamuingiza kwenye gari, safari inaanza.
Mm. Mm.
Kama wanaenda kwa kwao mganga. Sasa siku hiyo siku usiku Perpetua ameamka, anamtafuta muoni.
Mm.
Hawezi akaamsha watu, ataambiwa kwamba wewe tumekuleta hapa kwa ajili gani, si umtafute. Anajuaga unaweza ukamkuta yupo nje au anatembea tembea. Kwa hiyo nimtafute mapema kabla baba yake hajajua mtoto hayupo humu ndani. Anamtafuta tafuta, anaingia ingia huko kwenye migomba kuangalia angalia, anaona swala linaendelea kama pale, anamuona mamba anafanya mapenzi na ule Antusa. By that time Antusa alishakuwa ni mtu ambaye anajitolea tu denda. Yaani anajitolea tu denda. Ukimuita Antusa yaani anatabasamu tabasamu tu na kinachomfurahisha hakieleweki.
Zezeta fulani.
Yaani kawa zezeta, kawa zezeta, kawa zezeta kabisa. Perpetua akarudi zake ndani, yaani anaona hawezi kulala, anamtumia mama message.
Mm.
By that time ndo mimi nipo zangu Moshi kwenye harakati za huko huko na kule kufuafua, nipo na sister. Anamtumia message mama.
Mm.
Mama hivi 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 na hivi, njoo hivi uone. Mama akamwambia mimi sitaki matatizo kabisa ya kunitia hivyo vitu na usiniambie upumbavu wako saa hizi. Kwanza sipo nyumbani. Basi akawa ameenda kumwambia mtu mwingine.
Mm.
Alivyomwambia mtu mwingine ile story kaa imesikika kama kwa watu wawili kama watatu. Yule Perpetua akaambiwa pale aondoke, asikae.
Mm.
Yaani ile story baada ya kusikika sikika kwa watu wawili watatu, mama akamfukuza.
Mamba akamfukuza.
Alipomfukuza yule Perpetua akarudi nyumbani kwao kukaa. Amekaa zake kama miezi miwili mitatu,
Mm.
akawa anaumwa.
Mm.
Yule Perpetua akaanza tu kuumwa ghafla. Anaumwa, anaumwa, anaumwa. Yaani damu zinamtoka tu. Damu zinamtoka kwa anamwambia tumekuchoka na hizo mimba zako unazotoa. Yaani ni dada fulani hivi mcharuko sana. Wanaume za watu sijui ni nini ni nini. Kwa hiyo damu zikawa zinamtoka, mabonge ya damu yanamtoka.
Mm.
Naye kakaa zake tu kimya, kakaa zake tu kimya. Anakuja kupelekwa hospitali ya Huruma, hana damu. Na ni muda mfupi baada ya kutoka kwa kina nani? Kwa kina Antusa. Akaongezewa ongezewa damu akarudi nyumbani. Amerudi nyumbani amekaa kama wiki mbili, wiki tatu. Amemchukua mtoto wake kwa sababu alikuwa na mtoto ambaye anakaaga na bibi yake.
Mm. Mm.
Anampeleka shule.
Hizi nasari za watoto ni katoto tu kakupeleka kindergarten kanaenda. Kwa hiyo unawapelekaga asubuhi, ni eneo la kanisa.
Mm.
Inatakiwa mpeleke umvushe barabara kwa sababu ndio imepita hiyo barabara ya Tarakea tuwapi, yani barabara ya lami ambayo ndio imeunganisha hiyo sehemu. Kwa hiyo lazima uwavushe pale.
Mm.
Kabla ya kufika kwenye hiyo barabara kuna kilima cha dispensary. Natakiwa upande kwenye hicho kilima, mbele ndo kuna hiyo barabara, unamvusha mtoto, unampeleka shule, unarudi. Akiwa anapandisha pale pale kilimani akadondoka. Watu wanashangaa barabarani, wamama wanaenda shamba sasa asubuhi. Kadondoka, kadondoka, tumuokote, tumuokote. Wanamfikisha hospitali ya Huruma, ameshafariki kuanzia njiani. Yule Perpetua.
Mm.
Habari yake ikawa imeishia hapo. Akafariki tu bwana, damu nyingi zilimtoka, alikuwa ametoa mimba hivi hivi na hivi, akafariki.
Mm.
Akatafuta msichana wa kazi mwingine kwa kina Antusa.
Mm.
Msichana wa kazi alikuwa ni mdogo wa mke wa mjomba yetu sisi.
Mm.
Yaani mjomba yetu ameoa Sanya. Kwa sababu mjomba alivyooa Sanya, huyo mke wake ana mdogo wake ambaye yupo tu nyumbani. Ndo akaitwa pale kwa ajili ya kulipwa. Mama ndo akamwambia wifi, kuna kazi, si ulisema una mdogo wako hivi hivi na hivyo. Mtoto akatoka Sanya, ule binti. Yaani alikuwa binti tu ambaye katuzidi kama miaka 2.
Mm.
Akatoka zake pale kwa ajili ya kuja kufanya kazi za ndani. Ile story ilivyosikika sikika, Mamba akisikia mtu ameongea hivi atakavyomkwida, anakutafuta na kuingiza chemba na kuambia umesikia nani amesema, so unamtaja, anaenda kwa huyo mtu, anawatishia, nisisikie, nitakupoteza.
Mm.
Yaani anawaambia watu nitakupoteza, nisisikie. Kwa ule umbea ukazima vupu, haukusikika tena. Yaani sijui eti Mamba sijui amemfanya anatembeaga kwa sababu ule Perpetua kusema kwamba amemfanya mtoto zezeta. Uaga anamchukuaga akaenda naye huko migombani, sijui alikuwa anafanya naye mapenzi, kwa sababu hakuona real picture. Hakuona picha halisi. Kwa alikuwa anasema kwa kuzania.
Mm.
Basi wakaendelea kukaa, wakaendelea kukaa. By that time Mamba anakuja ananunua fuso fulani hivi ya rangi nyekundu ilikuwa, kwa ajili ya kubebea ndizi.
Mm.
Anafanya biashara ya ndizi, anachukua ndizi kule analeta Dar. Ndio kipindi amenunua hiyo fuso. Na huyo Abiga ndo alikuwa amekuja kukaa pale. Abiga ndo huyo mdogo wake na wifi wa mama. Ndo mwaka huo mama anakuja anaumwa, anakuja anaumwa umwa, anakuja anaumwa umwa.
Mm.
Mpaka anakuja mimi nakuja kurudi Nairobi, mama anakuja kuumwa hapo mpaka mama anakuja kufariki.
Mm.
Mimi nakuja kufika 2017 nipo huku Dar. Ilikuwa Krismasi.
Mm.
Tumeenda kwa ajili ya kuhesabiwa kama unavyojua. Yaani Antusa afya sio mbaya, ni afya ipo, lakini ni yule mtu ambaye amekuwa hivyo hivyo, ni udenda, anacheka cheka kitu ambacho hata akimchekesha mtoto anashikashika tu kucha anacheka cheka, haeleweki.
Mm.
Basi maswala akawa anaendelea hivyo hivyo, anaendelea hivyo hivyo. Babake akiona watu wamekaa tu vibaya, hata kama ni mchana ni saa ngapi, anamchukua. Yaani akiona tu hamna, yani watu hawapo, anamchukua. Swala ni hilo hilo moja. Basi biashara zinaendelea, watu wanaendelea kukaa vizuri. Huyo mama yake Antusa ana ndugu zake kama kawaida wajomba. Sasa wanajisikia vibaya kwa sababu ya yule Antusa alivyo. Kwa hiyo akienda pale anamwambia dada, kwa nini tusimpeleke mtoto charismatic ni kwenye maombi? Mamba anakataza mashemeji usitie mguu kwake. Anakwambia ukija kwake utatoa mzigo, kwa sababu yeye kaoa dada yenu peke yake, nyewe mnakuja mtatoa mzigo. Yaani anaongea hivyo live, yani anaongea hivyo kwa nguvu kabisa, kwa sauti. Amtaki sijui mama mkwe, sijui nani, sijui nani. Anakwambia kwa kwenu nimeoa mtu huyu mmoja.
Mmoja
Kwa hiyo wajomba wanajitahidi wamsaidie yule Antusa, lakini baba yake amekuwa mkali. Basi ndugu zake wengine wanaendelea kukaa, ndugu zake wengine wanaendelea kukaa, wanaendelea kukaa. Baba yake mdogo na Antusa, ambao ni kampuni moja ilikuwa ya wizi, akawa anamwambia mke wake, hizi mali za huyu mimi sizielewi, ametoka gerezani hana kitu chochote, na huyo mtoto kwa nini aje awe taira saa hizi?
na amezaliwa mzima.
Na amezaliwa mzima na hana tatizo lolote. Na mbona mama Antusa kama anajua kinachoendelea hawana dalili yoyote ya kumsaidia nani? Ya kumsaidia mtoto.
Mm.
Sio, unaelewa? Yaani mtu anaongea maongezi na mke wake na watu wengine. Yaani huyo mama mdogo ndo anakuja kuhadisia watu kwamba mume wake alivyoanza kuhisi hicho Hicho kitu.
Mm.
Basi akaanza kumwambia kaka yake, kaka, huyu mtoto anavyoendelea kukaa hivi na wewe upo vizuri kiuchumi, watu wanakufikiria vibaya, mchukue mtoto mpeleke hospitalini apate matibabu.
Mm.
Akaambia nimekuelewa, nimekuelewa. Twende tukanywe bia sehemu tule nyama. Anampoza yani usiongeongea hayo mambo ya kumpeleka mtoto.
Mm. Anakutoa kwenye reli. Mm.
Basi Bantusa akaendelea kukaa. Sasa siku zinavyozidi kwenda huko kwa waganga, karibia kila siku anapewa nani nyingine, kitu kingine cha kufanya.
Mm. Mm.
Anapewa kitu kingine cha kufanya. Sasa baada ya baba yake mdogo anakuaga na kaka yake.
Mm.
Huyo kaka yake na yani ana ndugu wengi wa kiume wapo wengi, ana dada dogo, yani familia ni kubwa.
Mm.
Akaenda huko kwa mganga tena, huyo baba yake akaambiwa kwamba awe anawaingilia kaka zake na wadogo zake wa kiume kinyume na maumbile.
Huyo mamba amepandishwa sasa, yani masharti yameongezwa.
Huyo mamba ehe, masharti yanaongezwa, akaambiwa vichukue huyo baba yake mdogo, huyo baba yake mdogo na Ntusa, tumpe tu jina, tuhifadhi jina lake ili tuweze kujua.
Mm. Sawa.
Alikuwa anaitwa Bartolome. Na huyu yani huyo ndo mdogo. Alafu kuna huyo Bartolome, kuna mwingine ni Crispini, kuna huyo mwingine mkubwa alikuwa anaitwa John. Kwa hiyo akawa amemwambia amuingilie kinyume na maumbile huyo Bartolome na huyo John. Huyo Crispin ndo mdogo. Yaani ndo kwenye uzao wao ndo mdogo. Hao wengine ni wa kike ambao ni mashangazi kwa nani? Kwa Ntusa.
Mm.
Akaenda akawanunulia pombe.
Mm.
Huyo Bartolome alikuwa anakaa karibia na nyumba fulani hivi ya mkuu wa shule.
Mm.
Wa shule fulani ya sekondari. Kwake kuna ukuta nini, kwa hiyo ndo jirani yake. Yule pale baba Ntusa akaenda kwa yule mwalimu, si wanapatana na ni mwalimu mkuu wa shule anaosoma nani? Kifaru wake huyu wa kiume Godfrey.
Mm.
Kwa hiyo anaendaga kule, mwalimu, wewe mtoto wangu maendeleo mazuri sana, tunywe bia sijui tufanyeje.
Mm.
Wakanywa bia pale, watu wakaitwa, akawaita ndugu zake, akanyeshwa bia, akawanyeshwa bia, watu wakalewa. Walivyolewa akaanza kuwafanyia ule mchezo.
Hao ndugu zake ambao amepointiwa.
Hao ndugu zake wawili wa kiume, yaani ndugu wa kiume ambao wamezaliwa mama mmoja baba mmoja.
Mhm.
Yeye anawategea tu kunywa soda, alafu unajua watu wenye hela wanaweza wakakuua kwa sababu